Amefika hapa kwa Mkapa. Ameona goli 6. Wewe unamwambia nini mwananchi?
Kwanza nimuulize swali. Brother, kiwango cha Chama umekionaje?
Chama siku zote tunajuaga akichezaga na timu ambazo bado hazijajipanga hazijielewelewi, kiukweli ndio unaweza kumuona. Kama unataka tumfananishe Chama, tuangalie tu mechi za mwisho. Baki nimesikia kelele nyingi huko, Chama Pacome, Chama Pacome. Pacome amefika msimu huu. Chama na Pacome ameshakutana. Nadhani mmeshaelewa, mlipata jibu nani bora. Kwa mechi ya leo tunampa maua yake Chama, akacheza vizuri kwa sababu amecheza na watu. Kiukweli mimi timu sijui imetoka wapi. Hata sielewi.
Mimi nimuulize swali la mwisho. Nimuulize swali la mwisho. Ukipewa nafasi kama wewe ndo kocha wa Yanga Afrika sasa hivi, uchague kiungo bora ambao unataka kumwanzisha wewe kwenye timu ya Simba Sport na Yanga Afrika, unamwanza na nani?
Kati ya nani na nani sasa?
Chama na huyo Pacome.
Kati ya Chama na huyo Pacome.
Sasa mimi narudi pale pale kwa sababu Simba na Yanga si walikutana.
Sasa hivi option sasa hivi una Chama, una Pacome.
Umepewa una Chama. Umepewa una Chama, una Pacome kwenye kikosi chako.
Kwa kikosi chako unaanza na nani?
Utakaye muanzisha nani?
Ataanza Pacome kwa kweli. Hiyo iko wazi kabisa.
Brother, usiku mwema.
Sababu.
Kwani sinaeleweka mlivyokutana na Simba ilikuwaje?
Sababu.
Na nani aling'aa sana?
Nimependa kumuuliza kitu. Je, kwa mechi ambazo tulikuwa tunakutana na Yanga na Yanga akachezea goli, hivi ni kwamba ni Yanga nao ilikuwa haijielewi, si ndio?
Msimu gani labda tuzungumzie?
Kwenye mechi yoyote ile ambayo Chama alicheza na Yanga mkafa goli.
Najua
Kwa hiyo Yanga mlikuwa hamjielewi.
nakumbuka mechi ambayo hapa mlitufunga goli nyingi ni ile ya 4-1 ambayo timu yetu ilikuwa ni zofu ili hali.
Kuna mechi mlikula, kuna mechi ya msimu uliopita ya ligi mlikula goli 2.
Ile ambayo hata watu wajielewe tunacheza cheza
Kwa hiyo mlikuwa
Aya, okay, sawa.
vipi?
hamjielewi, si ndio?
Sawa. Sawa.
Mmekubali mlikuwa hamjielewi. Kwa hiyo
Ila tatu.
Sawa.
mkifungwa tena hamjielewi.
Tuzungumze na anko kidogo. Anko, mambo?
Haizi kuelewa. Haizi kuelewa.
Au soma.
Okay, sawa. Okay, sawa, mimi nawe nimwambie kitu cha mwisho. Brother, wewe ukiacha ushabiki, mimi najua wewe umri wako sasa hivi unapenda mpira. Umeanza kufuatilia mpira kitambo.
Ndio. Yes.
Umefurahi hujafurahi?
Kiukweli nimefurahi kwa sababu timu zote mbili kwa mara ya kwanza Afrika tumepata timu mbili kwenye mashindano ya CAF Champions League, haijawahi kutokea. Kwa hiyo ni kwa mpira wetu tunasema big up imekuwa.
Safi sana.
Maana tulikuwa tunasubiri nyinyi tu kwa sababu sisi tulikuwa tumesha qualify. Kwa hiyo nyinyi ndio kama mngetuangusha. Kwa hiyo kama leo mmekuja, najua lile zigo letu sisi ambao tulikuwa tumeliacha hapa hatukulitoa.
Goodbye brother, goodbye.
Kwa hiyo nadhani ndio limewasaidia sana.
Aha, sasa nyinyi tayari robo finali tena ilikuwa ya mapema sana. Wewe unamtaka nani?
Kiukweli mimi naitaka yoyote. Siwezi, ukishaingia hatua hii hapo huwezi kuchagua.
Yoyote.
Msimu uliopita tulishiriki ile CAF Confederation. Tuliongoza kundi, watu wakasema kuna nani kuna nani. Sisi tukasema aje yoyote tu. Mpaka mwisho wa siku kanuni ndio zikaamua. Kwa hiyo hata msimu huu sisi tunasema hivi, hata wakitaka waungane wote. Wote waungane, wale sijui Mamelodi, kuna sijui Atletico, waungane wote waunde timu hii. Waje kucheza na Yanga. Sasa
Hiyo jeuli unaitoa wapi ndugu yangu?
kikosi ni bora na si mtu akija hapa sasa hivi atoki.
Sasa hiyo timu moja ambayo umesema waungane, mojawapo si imekufunga jana?
Hiyo hali. Sasa tunaenda tulikuwa tuna maamuzi gani? Sisi tulichokuwa tunataka, malengo yetu msimu huu ilikuwa cha kwanza tuingie robo. Tumefika hapa tumekuta kumbe robo wenyewe ambao Simba wamehangaika leo. Sisi tumequalify toka wiki iliyopita kule. Walikuwa wanasema ni ngumu ni ngumu. Mbona hamna ugumu wowote? Sisi tumegusa tu tumepita.
Ofisa Habari alisema nyinyi mnataka kuongoza kundi.
Kuongoza kundi ilikuwa ni malengo mengine, lakini
Na mlikuwa mnataka kuongoza kundi ili mkutane na wanaomaliza wa pili za chini chini, watu wakasema mnawataka Simba tena.
na ni kweli hiyo ndio ilikuwa lengo letu, lakini sasa sio mbaya. Mungu kawaepusha, najua tutakutana. Sisi ni people, haina shida. Tuwaombee heri wao wapite. Alafu najua mimi nasikia watu wasema yeye Mamelodi sisi mtakutana na nani? Hata wao wamekuwa wa pili. Kwa hiyo hata wanavyotuombea sisi na hata nao watakutana hivyo hivyo. Lakini kama tungekuwa kanuni zinaruhusu tungeweza kuomba kafu. Kwa sababu naona kimataifa tutakuja kukutana tena, sijui. Nadhani wanaweza kutukimbia, maana wenyewe wanaishiaga robo mara nyingi sana. Kwa hiyo yani kama ingekuwa ina uwezekano kafu, ngoja.
Unaona sisi sikiliza kwanza, unaona sisi tunavyofly. Unaona sisi tunavyofly.
Kafu tungeomba kafu kama kanuni zingekuwa zinaruhusu wapindue kidogo, kwa sababu najua robo wao hawavuki, sisi tunaweza tukavuka. Tukutane nao basi hata mara moja.
Tunaweza. Wewe tunaweza.
Hiyo kimataifa wamesema kwamba tukikutana
Amesema robo wewe utoboi, yani wewe unaishia robo kama kawaida yako.
Kwa sababu bro, unaona sisi tunavyofly wana Simba. Sisi 6 7 ni kawaida kwao kwetu sisi. Wao wameshinda 4 juzi. Wengine wanataka kufa. Shida ni nini? Yaani pressure ya kulala. Si unaona sisi tumeshinda 6 leo. Hautamuona mshabiki wote sijui anashindwa kulala, sijui anafanyaje. Anaenjoy anaenda kulala kwake, usingizi ni kawaida.
Wanasema nyinyi mmepiga bomu nchwali.
Bro, sisi hajatufunga sisi yule. Hajatufunga sisi hapa.
Amewafunga lakini sasa si ndo
Ametufunga. Babu, ukimwona mtu ashaingia kwenye champion bro, klabu bingwa, huyo ana miaka kama 18 hivi hajaingia hadi kwenye makundi.
mtani anasema yeye anajua wewe utoboi, kwa hiyo anataka hata mchezo wa kirafiki tu na wewe.
Nani mimi? Aje tu.
Kabla ya
Aje tu. Aje tu bro. Sisi tuna enjoy. Na kingine waambie ule uchafu ambaye anaitwa nani sijui Chama na nani na anaitwa nani sijui na amna anaitwa nani Ambaluti.
Pacome sema unasema
Umeelewa? Huwezi kufananisha na Chama bro. Ile habari nyingine si umeona shughuli yake ile? Finya weka. Yaani watu wanataka kuzimia mule ndani, wachezaji. Sasa Pacome sijui Ambaluti ameshawahi kuna nini kuazimisha wachezaji mule ndani?
lakini na Ese alifanya balaa dhidi ya Beluza.
Hakuna chochote balaa wapi baba, shughuli ya leo si umeona pale?
wakikutana vibonde kama kawaida yenu.
Angalia eti vibonde unaona?
Mimi najua
Juzi mkutano na vibonde. Wale bouzadi vibonde.
hata kwenye ligi ya Tanzania Chama anavyokutana na timu za kawaida kawaida hapa kweli waga anazitesa sana, atafinya, atafanya nini, kila kitu atafanya. Lakini akutane labda na Azam, akutane na Yanga, ndio hapo tumuone sasa Chama kwamba basi Chama yuko wapi.
Chama alikuwepo siku unakula 4 wewe hapa hapa kwa Mkapa.
Ile mechi nikuibie tu na kunongoneza.
Mkwepo Chama na akakuadhibu goli.
Ile mechi ilikuwa mipango mingi, ndio maana kuna wachezaji tuliwaacha.
Una uhakika?
Uongo.
Hilo ndio maana nakwambia tuliwaacha kina Shishimbi wale, tuliwaacha kina nani. Hebu angalia baada ya pale wameenda misimu mitatu mfululizo hawajatufunga hata msimu huu. Na msimu huu wamekula 5. Kwa hiyo inaonyesha Simba sisi tukiwa fiti bila makando makando hawezi kutufunga chochote.
Simba mwananchi anakwambia hapa bwana, yeye akiwa fiti bila makando kando, wewe utoboi kwake.
Blaza, mpira hauna macho. Mpira unapopigwa unaelekezwa, si ndio? Na timu inapoingia uwanjani, hamna timu ambayo inaingia uwanjani kwa nia ya kufungwa. Kila timu inaingia ipata ushindi. Mchezo wa mpira wa miguu hauna utabiri. Mpira uwanjani, mchezo ukishaisha matokeo ndo tunayaona. Sikatai walitufunga goli 5-1, ndio washatufunga. Huku tunapocheza sio ligi ya NBC. Huku ni klabu bingwa. Mtu akishaingia klabu bingwa huyo ni bingwa. Huwezi kucheza naye kizembe kizembe.
Wewe bingwa umechukua kombe gani?
Huyo ni bingwa.
Wewe bingwa umeingia kuna kombe gani kwanza?
Huyo ni bingwa. Haijalishi umeingia na kombe gani, lakini Kafu wanamtambua Simba kama bingwa.
Ona hana kombe.
Sawa sawa. Brother sita sita.
Waambie wanisome kama
Anakwambia.
Ni msimu mpya na Betway amefanya usajili wa kibabe katika kikosi chake.
Eneo la ushambuliaji mabao yatapatikana na cash out pamoja na swipe bet.
Wapo Kitonga Friday Picks, wapo katika eneo la kiungo. Usisahau kubusi mkeka wako Win Boost.
Ulinzi katika beti yako unapatikana na Betway Odds Boost pamoja na jackpot mserereko ya kila siku.
Unapata zaidi na Betway, na hii ni bab kubwa.
Hakuna shaka juu ya hilo.